Nimefurahi sana kufika hapa Lamu leo na tumekuja hapa kwa sababu ya ujenzi ya hostels ya wanafunzi wa Kenya Medical Training Center hapa Lamu. Nyinyi mnajua ya kwamba tuko na mpango mkubwa sana ya affordable ama ya universal health coverage. Si mnajua hivyo? Na tumesema hatutaki matibabu iwe ni starehe ya watu wenye wako na kazi ama pesa ama utajiri. Tunataka afya iwe ni haki ya kila Mkenya, na ili tuwe na uwezo wa kuhakikisha kwamba afya inafika kwa kila mwananchi, lazima pia tuwe na wauguzi, si ndio? Tuwe na nurses, tuwe na clinical officers, tuwe na pharmacists, tuwe na radiographers na wale wote ambao wanatusaidia kuendesha mambo ya matibabu. Na ndio sababu hiyo tumesema tunajenga hostels ya vijana wetu wa KMTC, wa Technical Training College, wa university, vijana 180,000 katika taifa letu la Kenya, ikiwemo vijana wa hapa Lamu. Mnanielewa? So we are starting these hostels here. We are going to be building hostels at Mokowe TVET. We are going to be building another other hostels in the other TVET in Lamu East. And we are going to make sure that all you guys have a place to learn, mahali penye heshima, mahali penye usafi, and we want to make the learning environment an environment that is conducive for you to be your best. Mnanielewa? So tunafanya hivyo na pia nimeamrisha watu wa KMTC ya kwamba najua tuko na upungufu kidogo ya walimu. So we are going to hire for you another 500 tutors in this year. I have already instructed the ministry to provide the necessary budget and also to include all you guys in matters of Higher Education Loans Board so that even you can benefit. Tunaelewana jameni? Na nyinyi mtafanya bidii, sivyo? Eh? You will make us proud. Kabisa. So ndio nimekuja hapa Lamu leo because of this project. We are also coming, there is a road project. We are extending the road network here in Lamu. We are also extending electricity projects here in Lamu. And we are also going to expand our housing project. We are beginning another one in Mpeketoni. We are doing another road in Kizingitini. And we want to change Lamu. Si namna hiyo? Alafu port yetu ya Lamu hapa sasa imeanza kufanya kazi. We are putting more resources, we are putting more interventions, and we want to grow Lamu. Lamu finally is going to be the heart of the development of our nation. Hapa mbele, miaka miwili mitatu, mtaona tofauti kubwa sana hapa Lamu. There will be a very big difference. Tunaelewana? You guys, mi nataka niwaulize as the people we depend on, kila mtu afanye bidii. You know? We are going to give you opportunity to work here at home and to work anywhere you will want to work anywhere in the world. We're going to support you. Nyinyi mnanielewa? So kila mtu afanye nini? Afanye bidii. Na nyinyi mkuwe na nidhamu. Na kila mtu afanye homework. Mbona mnakaa kama nyinyi watu si wa kufanya homework? Eh? Mnafanya homework? I will check. Eh? So kila mtu afanye homework ndio tuhakikisha kwamba we must all succeed. You see, once upon a time I was a student exactly where you are standing, right? Yes? So, but if you do the right things, you spend your time well, you focus on what you are doing, focus on excelling in what you are doing, the sky is the limit as they say. Sawa sawa. Kwa hivyo sitaki kusema sana, nimefurahi sana kuwaona. Mwalimu mkuu wa hii shule ni nani? Anaitwa nani? Bwana mkubwa ako wapi? Njoo hapa. Wewe boss, tafutia huyu mtu 300,000. Eh? Hawa.
Nipange, si mnasema nibadilishe diet ya leo, si ndio? Haya basi, otherwise nasema asanteni sana. I love you guys. Mungu awabariki. Thank you. Asante.